Shalom, shalom, mtu wa Mungu, na kusalimu kupitia jina la Yesu, jina kuu lipitalo majina yote. Ni siku nyingine tena tumepata neema ya kuweza kukutana katika kipindi kizuri cha kujifunza neno la Mungu. Hebu tuingie pamoja katika kuomba kwa ajili ya kufungua kipindi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakualika ukawe kiongozi, ukawe mwalimu, mtumishi wako niko tayari, ukanitumie kwa ajili ya watu wako. Baba, sema na watu wako kwa kadri upendavyo, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, tumeamini, amen. Ndugu mpendwa, siku ya leo Mungu amenipa ujumbe ambao unaitwa siku za mwisho. Siku ya leo nitakuletea ujumbe kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 kuhusu habari za siku za mwisho. Injili ya Mathayo sura ya 24, Yesu mwenyewe anazungumza kwa habari ya siku za mwisho. Ni sura ya kinabii. Katika sura hii ya 24 kuna unabii unaolihusu taifa la Israeli kama taifa, na kuna unabii unaolihusu kanisa la nyakati zote ambalo ni mimi na wewe. Lakini pia kuna unabii ambao ushatimia, lakini kuna unabii ambao unaendelea kutimia, na kuna unabii ambao bado haujatimia. Hivyo basi, fungua Biblia yako tusome pamoja sura ya 24. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa ni lini, nayo ni nini dalili za kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana taifa, na ufalme kupigana ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Niishie mistari hii michache, niende pia kusoma kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi.
Wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe sana. Maandiko haya ambayo nimeyasoma katika Injili hii ya Mathayo sura ya 24, tunaona Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe akizungumzia habari za taifa la Israeli kama mfano au kama ishara ya siku za mwisho. Anasema kwa mtini jifunzeni. Anasema kwa mtini jifunzeni. Taifa la Israeli linafananishwa na mti. Hapa sijasoma mistari yote kwa sababu ya airtime nilionayo, lakini mstari wa 32 anasema, basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Sasa nimetangulia kusema katika sura hii ya 24 kuna unabii unaolihusu taifa la Israeli na ulishatimia, lakini kuna unabii unaolihusu kanisa peke yake. Nitajielekeza kwenye unabii ambao unalihusu kanisa ambao ni kizazi cha sasa. Na naposema kanisa, ina maana maanisha waamini wote wa Kristo wa mataifa yote, hata likiwemo na taifa la Israeli. Lakini napozungumza taifa la Israeli, nazungumza taifa la Israeli kama utaifa, yale makabila 12 yanayounda taifa la Israeli. Kwa hiyo kuna kesi ambazo Mungu anashughulika na wao peke yao, lakini katika sura hii, lakini kuna kesi ambazo Mungu anashughulika na kanisa kiujumla. Sasa ili tuweze kujua kwamba ni kweli tuko nyakati za mwisho, kuna mambo ya kutazama. Tunajifunza jambo la kwanza la kutazama, tunalitazama taifa la Israeli kama kioo, kama ishara ya kwamba tuko siku za mwisho. Jambo la pili, tujue kwamba tuko siku za mwisho, tunatazama maadili, kiwango cha maadili, tunapima kiwango cha maadili ya dunia ya sasa kimekaaje. Kwa kupitia taifa la Israeli tunaweza tukatambua nyakati tulizonazo kwamba ni za mwisho, lakini kupitia kiwango cha maadili cha ulimwengu mzima tunatambua tuko nyakati gani, na bila shaka kabisa tuko nyakati za mwisho. Yesu anaposema kwa mtini jifunzeni, alimaanisha kwamba kupitia taifa la Israeli linaweza likatuongoza kujua nyakati tulizonazo. Baada ya Yesu kuondoka duniani mwaka ule wa 70, taifa la Israeli lilipoasi chini ya utawala wa Rumi likataka kujitegemea, maana Yesu anakuja taifa la Israeli likiwa chini ya dola ya Rumi. Sasa lilipolazimisha kupata uhuru kwa nguvu, na wakati huo limemkataa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na Yesu alishatabiri kwamba taifa hili litaingia katika hali ya mateso sababu limemkataa. Mwaka wa 70 jemedari wa Kirumi anayeitwa Titus alikuja kuwaadhibu wa Israeli kwa uasi wao, akawapiga na akabomoa hekalu, akawachukua wana wa Israeli baadhi akawatawanya katika nchi mbalimbali, na Israeli kutokea hapo ikatawanyika katika nchi mbalimbali. Kwa wakati tangu mwaka wa 70 mpaka 1948 ndo tunaiona Israeli ikikusanyika tena, ikirudi katika ile nchi ya Palestina, ikianza kama taifa upya tena. Kwa hiyo taifa la Israeli ambalo linaitwa kama mtini, Yesu anaposema kwamba mtakapoona mtini ukichanua, kwa mtini mnajifunza kwamba majira ya mvua yamefika. Sasa kwa hiyo mwaka wa 1948 tunauona mtini ambao ni taifa la Israeli likichanua tena kama taifa, likijikusanya kutoka sehemu mbalimbali kwa msaada wa Umoja wa Mataifa na Uingereza na Marekani. Kwa hiyo tunaona ni ishara kwamba tayari mwisho wa dunia umekaribia, maana Yesu alisema tujifunze kwa mtini, mtini ambao ni taifa la Israeli limejikusanya tena, limeanza kuchanua, ni ishara kwamba mwisho wa dunia umekaribia. Lakini kupitia hili taifa la Israeli, Yesu anasema kwamba nanyi mtachukiwa na mataifa yote, mtachukiwa Na mataifa yote. Sasa anaposema nanyi mtachukiwa na mataifa yote, anaelezea habari ya taifa la Israeli kwamba litachukiwa na mataifa yote na si kanisa. Hapa litajwi kanisa, anazungumza habari ya taifa la Israeli ya kwamba litachukiwa na mataifa yote. Na wakati ambao taifa la Israeli linachukiwa na mataifa yote ni sasa. Wakati huu ni taifa la Israeli linachukiwa na mataifa yote. Juzi nimeona taifa la Ufaransa kupitia rais wao Emmanuel Macron amejitokeza akisema anaiunga mkono Palestina, anaitambua taifa la Palestina kama taifa huru. Haya, Mkanada naye akaibuka anasema analitambua taifa la Israeli kama taifa huru na mataifa mengine mengi. Kwa maneno mengine, unapomtambua adui wa Israeli kama taifa, ina maana Israeli unaenda kinyume na yeye. Ina maana chuki ya mataifa juu ya Israeli ni kubwa. Na ukiangalia vita vinavyoendelea, ugomvi wa Israeli na Irani na mataifa yale ya Kiarabu unaungwa mkono na mataifa mengi kuliko zamani. Kiwango cha chuki kwa taifa la Israeli kwa sasa hivi kwa mataifa ni kikubwa kuliko miaka yote. Kwa hiyo ni ushahidi tosha ya kwamba tuko dakika za mwisho, ya kwamba dunia iko ukingoni, ya kwamba Yesu anajiandaa kurudi, ya kwamba ni wakati wa kurudisha salamu ile ya Maranatha. Kanisa la kwanza lisalimiana Maranatha, wengine wakajibu Yesu anarudi. Kwa hiyo ni wakati wa Maranatha sasa. Ishara ya pili ya kwamba tuko nyakati za mwisho ni kiwango cha maadili kuporomoka au kushuka. Kiwango cha maadili kushuka. Yesu anasema, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Mstari ule wa 12 Mathayo sura 24. Na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo nyakati za mwisho maasi yataongezeka kwa kiwango cha juu. Ndipo hapa tunapoona katika hii Timotheo wa pili sura ya 3, Mtume Paulo naye anasema, anazungumzia habari ya kuongezeka kwa maasi. Anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Hakuna asiyejua watu sasa hivi wanapenda pesa kuliko kawaida. Watu wako tayari kupata pesa kwa njia yoyote ile, haijalishi ni njia haramu, haijalishi ni katika kuua watu. Tumeshuhudia miaka ya karibuni mauaji ya maalbino, mauaji ya watoto. Tumeshuhudia matendo machafu, watu wakipewa maelekezo na waganga wa kienyeji wawaingilie kinyume cha maumbile watoto wao, matendo ya ubakaji, matendo ya ulawiti, matendo ya ufilaji, kuongezeka kwa kundi la mashoga, raia wa Sodoma kuongezeka kuwa wengi. Matendo machafu kama hayo ni dhahiri shahiri ya kwamba tuko nyakati za mwisho. Ndugu mpendwa, tuko nyakati za mwisho. Ukiangalia tu kumomonyoka kwa maadili kulivyoongezeka, matatizo ya kifamilia yalivyoongezeka. Paulo anazungumza katika Timotheo, akiongea jina lake Timotheo sura hii ya 3, anaonesha kabisa Timotheo wa pili sura ya 3 ni namna gani kutakuwa kuna family conflict, mitafaruku ya kifamilia. Anasema kutakuwa kuna watu hawawapendi wa kwao, kutakuwa kuna watu wasaliti, ubinafsi utaongezeka. Ubinafsi unaonekana ni katika sehemu ya familia. Hii yote ni kwamba tuko nyakati za mwisho. Ndugu mpendwa, katika somo hili nitazungumza sana sana mambo kadhaa ya kufanya tuwe salama katika siku hizi za mwisho. Lakini siku ya leo nimejielekeza ni kutazamisha utambue kwamba nyakati tulizo nazo ni za mwisho, ya kuwa tayari tuko nyakati za mwisho. Usisubiri zije, tunaishi tayari katika nyakati za mwisho. Ndugu mpendwa, amka, usisubiri uambiwe kwamba nyakati za mwisho ni kesho. Hapana, wakati wa mwisho ni sasa.
Nyakati za mwisho tayari ziko ndani yetu. Nyakati za mwisho tayari tunaziishi. Nyakati za mwisho ndio hizi. Yanayotendeka si bahati mbaya, yanayofanyika si bahati mbaya, ni kwamba tuko nyakati za mwisho. Hivyo nakusihi fuatana nami katika vipindi vijavyo vya kesho. Nitaendelea siku na siku kuelezea nyakati za mwisho. Leo nilikuwa naweka msingi uweze kuelewa kuhusu nyakati za mwisho. Nitaendelea tena na tena. Mungu akubariki sana. Naomba nikuombee. Baba, nawaweka watu wako hawa mikononi mwako, hawa wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Tanzania na watu wa Afrika na dunia kwa uzima. Baba, wasaidie wakaamke katika usingizi, wakatambue kwamba ni nyakati za hatari wanaishi, waweze kuishi kwa tahadhari, maana ni nyakati za hatari. Na kushukuru Roho Mtakatifu, maana utaweza kufanya, utaweza kuamsha mioyo iliyolala itoke usingizini katika nyakati za hatari. Baba, tunakushukuru maana ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, wote tuseme amen.